Sikuwaiona. Menes aliniuliza Queen, umepata? Akanitumia tingiri tingiri. Bu, kwani ni uongo? Amesema ni kweli anatumianga vinembe za watu, kwani ni uongo? Hata ya Cheryl mi sikuwa nayo, aliniambia dindini ndio hiyo, lakini mi hu delete juu mi sipendi vitu kama hizo kwa simu yangu. Ya Bazenga hiyo kuma yake yenye ilikuwa na meno dindini du, akanitumia. Kwani ni uongo?
Meno?
Alinitumia ya kuma ya Bazenga ilikuwa na meno, ilikuwa na kihara motherfucking, alinitumia na mimi I delete because I don't wanna see bullshit. I just wanna see my fucking beautiful phone in my fucking face. Fucking ugly fucking phone. Alikuwa ananitumia na mimi sikuwahi muitisha kuma. Alikuwa tu ananiuliza gai, umesikia huwa na kanyangwa uko na hiyo kuma? Namwambia no. Ananiambia angalia WhatsApp, naipata, naona na delete because I don't keep people kuma in my Mimi I don't.
Hebu unasema yeye ni director.
Nani atuzoom guys? Nani atuzoom ni muaddress? Ni nani atuzoom ni muaddress?
I don't fucking put people kuma in my fucking phone.
Haya.
Shoto shoto.
Oh my God, no, favored.
Iko wapi?
Favored. Let me tell you something. I have a lot to keep in my heart. I have a lot that I can die with. But kuniambia no wonder nilitombwa nikiwa 13 years, nikipiga umalaya nikazaa bastard, na akaniambia mimi ni mtoto wa malaya, akaita mamangu malaya.
Jana alikaiji. Beba aliniambia leta meno.
Kukuta tu mamangu ni mtu mzima.
Piga block.
Mamangu ni mtu mzima, lakini kuniitia mtoto wangu bastard, akasema mtoto wangu ni malaya kama mimi.
Mimi nipeleke wapi?
That one I'm going low. That one I'm going low. You feel me? Akuja niambie sahi mimi na Menace tukufe. Yeye anapakwa jivu kwa matako. Menace, nimesema sasa ukikufa, you have no fucking legacy. That kid that you called a bastard, my kid, that you fucking called a bastard, is my fucking legacy. And I love her. For she's a fucking bastard, but I love her as a bastard. Okay? Wewe sahi una jivu inachukuliwa kwanza, unapangwa jivu moto, jivu unachukuliwa unapakwa kwa mkundu hivi, na kwanza unajua mkundu yako itakuwa na alama juu imepanuka. Oh. Mkundu yako iko hivi imeng'edia fi, so jivu itapakika hapo vizuri na itakuwa moto ikuache na alama hapo kwa mkundu juu umebaki na you have nothing. No wonder you call other people kids bastard. Lambwa mkundu na shetani, takataka hii. Umbwa hii, you have nothing. You think having money
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Melissa hii akikufa anapakwa jivu kwa mkundu, akona motherfucking him. Akona mtoto mgani?
Unavuta nini?
Ako no. No.
Na nani alikufunza kusema Mohuitina?
Ni vile no. Zinajua uwe kama Mkikuyu unajua ukikufa kama hauna kitu umeacha nyuma, tunabaki tukikula pesa yako, unapakwa jivu kwa matako. Muhuitina. You feel me, baby? If you have nothing, otherwise your legacy is gone. In other way, your legacy is gone. You're forgotten. There is nothing to remember about you. That is what it means. Na unakuja kunitia mtoto bastard mimi Menace. Manase, Dennis Mwagiguye no itina rere. You tried the wrong person. But I swear to God, you don't fucking call my kid a bastard. Manase Dennis Guyeno, uliokotwa kwa siri za Nakuru ukiwa chokora ukapelekwa US and you think you have the guts to call my kid a bastard? Dennis, motherfucker, try me another day. Kuma eh. You don't fucking call my kid a bastard. Mimi bana, sipendi kuguziwa mtoto wangu. I went through a lot with that kid. Wamesema niko na depression, hiyo nao sitakataa. I have a lot of trauma inside my head. Hiyo nao ni ukweli, sitakataa na sitamkanyanga juu ya hiyo, lakini calling that kid a bastard, my baby girl, no. You know I will never, no, not when I'm alive. Nimepewa restriction.
Ebu end live alafu urudi.
Nimepewa probation. Eh?
End live alafu urudi uko umeweka AI.
I think ni pombe.
Sawa, acha niende.
Unaweza enda alafu urudi uweke AI.
Okay. Pia sikuwaiona. Menes aliniuliza Queen, umepata? Akanitumia tingiri tingiri. Bu, kwani ni uongo? Amesema ni kweli anatumianga vinembe za watu, kwani ni uongo? Hata ya Cheryl mi sikuwa nayo, aliniambia dindini ndio hiyo, lakini mi hu delete juu mi sipendi vitu kama hizo kwa simu yangu. Ya Bazenga hiyo kuma yake yenye ilikuwa na meno dindini du, akanitumia. Kwani ni uongo?
Meno?
Alinitumia ya kuma ya Bazenga ilikuwa na meno, ilikuwa na kihara motherfucking, alinitumia na mimi I delete because I don't wanna see bullshit. I just wanna see my fucking beautiful phone in my fucking face. Fucking ugly fucking phone. Alikuwa ananitumia na mimi sikuwahi muitisha kuma. Alikuwa tu ananiuliza gai, umesikia huwa na kanyangwa uko na hiyo kuma? Namwambia no. Anaambia angalia WhatsApp, naipata, naona na delete because I don't keep people kuma in my Mimi I don't.
Hebu unasema yeye ni director.
Nani atuzoom guys? Nani atuzoom ni muaddress? Ni nani atuzoom ni muaddress?
I don't fucking put people kuma in my fucking phone.
Haya.
Shoto shoto.
Oh my God, no, favored. Favored. Let me tell you something. I have a lot to keep in my heart. I have a lot that I can die with. But kuniambia no wonder nilitombwa nikiwa 13 years, nikipiga umalaya nikazaa bastard, na akaniambia mimi ni mtoto wa malaya, akaita mamangu malaya.
Mbona Beba aliniambia, leta meno.
Kukuta tu mamangu ni mtu mzima.
Piga block.
Mamangu ni mtu mzima, lakini kuniitia mtoto wangu bastard, akasema mtoto wangu ni malaya kama mimi.
Forward nitolewe wapi?
That one I'm going low. That one I'm going low. You feel me? Akuja niambie sahi mimi na Menace tukufe. Yeye anapakwa jivu kwa matako. Menace, nimesema sahi ukikufa, you have no fucking legacy. That kid that you called a bastard, my kid, that you fucking called a bastard, is my fucking legacy. And I love her. For she's a fucking bastard, but I love her as a bastard. Okay? Wewe sahii una jivu inachukuliwa kwanza, unapangwa jivu moto, jivu unachukuliwa unapakwa kwa mkundu hivi, na kwanza unajua mkundu yako itakuwa na alama juu imepanuka. Oh. Mkundu yako iko hivi imeng'edia fi, so jivu itapakika hapo vizuri na itakuwa moto ikuache na alama hapo kwa mkundu juu umebaki na you have nothing. No wonder you call other people kids bastard. Lambwa mkundu na shetani, takataka hii. Umbwai, you have nothing. You think having money means everything? No. Ukikufa tunabaki tunakula. You said I go and die. Ukikufa tunabaki tunakula hiyo pesa yako. Mimi heri mimi watajua nimekufa maskini. Mimi ni umeniita muombaombi na ombaomba. Yes, nitakuomba juu wewe ni takataka tu, huwezi eka makende ndani ya kuma uzae mtoto mmoja ulee mtoto mmoja. Mungu alikuwa saini unilee. No wonder ulikuwa unanipea pesa yako kama nilikuwa nakuomba pesa, we takataka hii. Kama have I ever called you and asked for money? No, the last time I checked Menace, mimi sijai kuomba pesa. Takataka hii, mbwa hii. Mimi hata sijai kuambia unibaie pombe, nakwambianga tu leo sina shoto. Motherfucker, and you choose to give me the fucking money, idiot. Takataka hii na wewe, mimi acha nikwambie, mimi najua ni takataka, lakini wewe ni takataka kunishinda. Ukikufa sasa unapakwa jivu moto kwa mkundu. You have no fucking legacy with the whole fucking money that you think you have. Na uliokotwa kwa streets za Nakuru, takataka hii, ukiwa chokora ukapelekwa US. Motherfucking. You think I give a fuck? Me, the only thing I'm waiting for is death. Mi nime give up na maisha, unakuja kukanyangana na mimi mpaka unanitusia mtoto mwenye najua naachia maisha yenye the life that I use and I thought that I have to live. Hiyo ndo unakuja kunikanyangia huo mtoto wewe kuma. Dinywa uso na shetani kuma hii. Motherfucking idiot. Mi nakwambia ukweli. Nini nilikwambia uachane na mimi, uache una hold my life, una hold my life ati mi mtoto wangu aitwe bastard, si ndio? Acheni niwaambie, I'm a mother of a bastard. I'm a prostitute. My mother is a prostitute. My mother is a prostitute who gave birth to a prostitute, and I was doing prostitution and I gave birth to a bastard.
I'm happy. I love that bastard of mine. But you won't fucking call my kid a bastard when I'm alive. Mwanaume mzima, mkundu, uko na makende kilo 10, makende imemea, uko na mkundu, mkundu yako iko hii, iko na klisha kataka we Menace kuma hii. Makende imetoka kwa mboro juu mboro isimami imeenda kwa mkundu. Unakuja kuniitia mtoto wangu bastard. I never expected it will ever get there. I swear to God, I never expected it afika hapo hati kunitia mtoto, kunitusia mtoto na mamangu. I never expected. Nivae bra kuna matiti yako, mi matiti hadi napigisha kwa ukuta. It is that Menace walikosana na Biggie akaniingiza kwa hiyo vita. I never had any issue with Menace from he knew that I used to love him as my friend. But walikosana akaniingiza na mimi nikasema tu ni sawa. Lakini yeye ana hold live mtoi wangu akitusiwa. That is why I always go against it. Aseme ukweli. That is why I always go against it. Na leo ameamua kukua takataka kama wao wenye wanatusi watoto kama kina Kanyambu waungane. Acha niwaambie for true, for sure, for sure, for sure. You know my fucking location. You can do whatever you want. But I'm telling you the truth. Yes. Whatever happened to me happened when I was 13. I tried to get the rid of the nini, to get rid of the pregnancy. Haikutoka. I gave birth to her when she was 5.9, like 5.9 months, I mean. Akakaa nursery, I stayed in the hospital and she survived and I taught myself how to love her. Thank you. Sikuwa namtaka. Imeisha, haijaisha, sijaanza. I'm just giving a whatever. I'm just giving whatever, whatever, whatever. I tried. No, not 0.9 grams. Nasema mimba ilikuwa 5.6 month, not 6 months yet. Ilikuwa 5.6 months. Hiyo mimba yangu. We huyu mwenye huyu Brenda apeleke, we Brenda, unaniambia unabo peleka kuma kwa babako.
We are so proud of you, Queen A. And I love the fact that you're a proud mom. And as Team HANNAHBENTA, we love you the way you are, and we will support you. We love you for being a proud mom. Ama naweza weka kizungu hicho. Naweza ambia unajua Queen anaongeanga kizungu.
Queen, never regret
Eh?
Never regret.
having,
No, I used to kitambo when I was young, but right now I'm so proud, Steve.
yeah.
I don't regret anything.
Na usiwahi ni wandika kizungu.
And that's why they know that wakitusi mtoi wangu, they know I will go wild.
Queen, wacha nikuambie, mtu anakutusi ati na mtoto wako na ana mtoto, why would you even respond to that?
Don't even respond.
Yeah.
Just ignore
You're arguing with somebody who doesn't know what it takes to be a parent.
what you know.
So it's okay.
Ignore tu.
Just let them be.
Piga shoto, weka music, jibambe.
Well, yeah. Yep. That's it.
Yeah. Just ignore. Don't respond, okay?
Yeah. Focus on the positive.
Auntie Mwakio, mtoto wangu akwa amefika 1 kg, alikuwa 9 900 grams. Si mimba ilitoka nikiwa it was a miscarriage. I was 5 point something months. Sikuwa nimefika 6. So akaekwa kwa nikakaa akaekwa kwa nursery. Na ni wale unajua hawanyonyi, unakamua, wanakunywa maziwa na pipe kwa mapua and everything, you know how it happens. Huyo unaona hivyo vile niliteseka, sikuwa na mtaka hivyo, niliteseka hivyo ndo nilimpenda. Alafu mtu amwite bastard.
900 grams.
900 grams. Yeah, she was fucking. I can bring her records now, right now. 900. The pain and the distress that I went with her made me love her. And you can imagine, I never, mimi mtu anitie mtoto wangu bastard. They know I will go wild. Mna Menace, nimekwambia takataka hii mtombo mkundu. Zaa wako sahi. Takataka. Be a fucking father. Kama mkundu inatoa, kama mkundu inapanduka kama kuma inatoa mtoto. Toa mtoto sahi, mother idiot, kumai.
You have a lot going on.
Ah, usifanye nitusiane kwa wageni.
Not
Ni nani huyo?
Navy blue, no.
The jeans.
Chesi unaka walking.
You have too much.
What the hell?
You have
Ni vile simu yangu alichukua, ningewaonyesha kapicha kake kakiwa kataini, kalikuwa kapanya hivi. Bradhangu alikaona akapotea akicheka akiniambia kwa nini panya? Kalikuwa kanatoshana hivi. I didn't, nilikunya tu kidogo but I didn't feel that much pain. Juu ni, first of all nilipelekwa, nilipata nini? Nilipata maji amniotic fluid. Nani kwani umekuwa nani? Amniotic fluid yangu ili break nikiwa shule. Ulikuwa unakanga. Amniotic fluid yangu ili break nikiwa shule. Cause I was still, hiyo time I was in my second form 2. Ili break nikiwa shule. So nikachukuliwa nikapelekwa hosi because ni, sasa si unaona hiyo whatever. I was very, let me tell you something, I was so bright that walikuwa mnakujua mkiwa na mimba unafukuzwa. Walikuwa wanani make nikae shule kwa sababu hizi ma contest, that is always human being always wanting to take advantage of others. Hizo ma contest I used to make our shule to pass. Cause nilikuwa form 2 ya pili, nilikuwa nimeenda ya kwanza yenye nilipewa G for good, like I give a fuck, kwa sababu wazazi wangu hawakunilea vizuri wakanipatia kichwa mbaya. You feel me?
Queen, pole, that's a trauma, but tunakuelewa sasa why you are always stressed. I'm sorry for that, baby girl.
No, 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 I'm not stressed. I'm okay. Ni hawa watu wanashindanga wakiniambia ati mimi sijui ni mimi ni wako na chai yangu wamwage. Ni chai gani siwezi mwaga?
Pole sana. Ignore the noise, but pole.
Menes amesema niko na watoto wawili na mimi nimesema ukweli.
Usiweke charger.
Yes, niko na mtoto wangu mwenye najua mwenye huu nipigia simu 24/7. Huyo mwingine ni yeye alinitomba before atoke Nakuru kwa street akaokotwa akabebwa na anajua si wazazi wake walimuokota akabebwa. Dennis Mwangi, huo mwingine ni wako, takataka hii. Ulinitomba before uokote kwa streets za Nakuru. I said that. Do whatever you gonna do with it, mother idiot. Huo mwingine wao watoto wawili, huo mwingine si ni wako. Ulinitomba before uokote kwa street kama takataka. Gasia hii. Motherfucking you. Usiwo, mimi I have nothing to lose. Mimi do I have, mimi kama nime give up na maisha mimi you think I have nothing to lose. Ulinitomba before uokote kwa street za Nakuru. Those two kids wangu, the one that I embrace, the other one is the one that you don't take care of. You feel me, mother idiot? Idiot, we kuma. Mtu ameokotwa kama chokora unakuja kusema I talk with people with class, people with money. Fuck you, fuck you, you, fuck you motherfucker. Wewe sasa ukikufa si unapakwa jivu kwa matako kumai. Wamenilisha wapi? Menes amenilisha wapi? Ni wapi nimeimwambia niko njaa? He did it willingly. I never asked for it. He did it willingly. But he couldn't afford the fact that I always love to be honest. I love the truth more than I love to be loved. Mimi, I don't want to be fucking loved. I wanted love when I asked my parents. I remember when I was very young. Ngwa nimesimama juu ya bridge, nikamwambia mamangu, ukiniwacha na watu wataniua, you have to carry me ama nijirushe kwa mto. Ndio mamangu akanibeba. Hiyo, that is the time that I needed love. Mimi nitamwambia ukweli. You wanna be loved. Me, I don't want to be loved. Hate me the way you want. You hate me, God keeps on waking me up to tell you the fucking truth. Mimi unajua sasa sahi hana aseme ananichukia. Kwani nitakufa?
No, I don't hate you. I never hate you.
No. No, nasema tu kweli.
Let me tell you, Queen, even my enemies, I don't have a space. Sina space kwa roho ya kuweka chuki. Sinanga.
Exactly what I was saying.
I don't have that space.
Exactly what I was saying. Mimi I was trying to tell Menes, mimi ni kama hakuwa anajua. Nikamwambia, mimi hata sikukufungulia chai. Wewe ulifanya vibaya kuniweka kwa vita yako na Bigi. Kwa sababu mimi mi humute. Hata sahii hana we ni best yangu. Ukikanyangwa kwa mtu mwingine na mimi sitaki kuingililia, mimi I do mute until nikuwe mention, hapo ndo nitawaka.
Kumwambia hivyo hataki kusikia. Alikuja anaquit kwangu moderator, anaquit kwa Biggie, ananitoa kwake, anatoa Biggie and everything, na
It's okay, my love. Wacha ishe.
anaanza kuhold live mtoto wangu aitwe nini? Aitwe bastard.
Acha wewe.
Na wewe Godson, nimekuona. Kwani nilidanganya kukuhusu Godson? Ulikuwa tulikuwa tunakaa kwa call, alafu unani screenshot unanionyesha ukitombana. Kwani ni uongo nilisema? Eh. Wewe kazi yako ni kurekod. Godson, wacha tabia kurekod wanawake ukitomba alafu unakatia watu wengine na hizo video. We kuma pia, we kuma kihara. But I don't lie. I don't fucking lie. I always say the truth. Godson, kwani nilidanganya? Oh yes, ulikuwa unanipigia and you know I'm saying the truth. Ulikuwa unanipigia unanionyesha ukitomba tomba, unaniambia hivyo ndo utanidinya ukinipata, ukiniambia Godson, am I fucking lying?
Queen.
Ukaniambia ukikuta Kenya hivyo ndo utanitomba, motherfucking, am I lying?
Queen. Queen.
Namwaga chai yenu nyinyi wote, yes?
Natoka babes.
Okay, bye.
Nitakuja kukuzoom. Guys, bye bye. I'm ending the live. And then mchill na Queen. Bye guys. Na end live.
Sahana, take care of yourself. Okay, utaniambia ukitumana.
Take care of yourself. Yeah, and we do love you so much, okay?
I love you too, Hannah. Thank you so much for being there for me. I appreciate that, by the way.
Okay. Bye guys. Guys, endeni kwa Queen. Endeni mkae na Queen. Bye bye.
Auntie Mwakio, acha nikwambie, mimi huwa sidanganyi. Let me tell you something. You tap on me like this, mimi I will say the whole fucking truth. Na that's why mi husema kama unajua Menace ale mtoto wangu, second born wangu, si Edo amewambia niko na watoto wawili. Menace amewambia niko na watoto wawili before Okoto kama Chokora Nakuru Dennis Mwangi. Denethi gomeno itinare ya gui. Denethi, before uokotwe kama chokora ukiwa Nakuru and you have the audacity to call my kid a fucking bastard, before uokotwe kama chokora uliniacha na mimba. Si ndio huo mtoto wa pili ni wako we kuma. At least hiyo time makenda ilikuwa inasimama ikaingia kwa kuma yangu ukanizalisha huo wa pili. Motherfucking idiot. Dennis Mwangi wa Gomba. Motherfucking Dennis. Nilikwambia wachana na vita. Wachana na I need to go outside. I want my food. Ni saa ngapi? Sijakula kutoka jana. I'm going through jana asubuhi. Auntie, acha nikwambie, nilienda nikaambia Menace, mimi sitaki kuongea too much. Wakipigana na Biggie wao ni mabro. Nikaambia Menace, mimi yeye na Biggie tulikuwa tuna get in a call sisi watu watatu. Unaona? Biggie ananicall ananiambia add Denethi. Ama Denethi ananicall ananiambia add Biggie. Tulikuwa tuna get into a call hivyo, tunaongea vizuri, tunacomfortiana. Nawaambia, by the way, I was like a fucking mediator. Nawaambia this is no nice, and let me tell you something, that is how Biggie you learned how to listen to me. Hata huo Menace akinikanyaga amwambia ukweli, mimi nilikuwa namwambia don't do that, it's gonna mess you up, because I always tell the mimi I always stand with the truth. Mimi nitakwambia, even if you're my fucking friend, I will tell you don't do that, it's gonna mess you up. 'Cause I wish somebody ever told me not to do that. I would be in the right place right now. I wouldn't be losing myself. You feel me? He knows. Alafu nikamwambia umeachi niko zile za wewe ndio uliachilia Biggie akanyangwe na Muli kwa live yako. Mimi I was never there. Hiyo time tulikuwa out. Hiyo time tulikuwa out. Tulikuwa na we kizunguza matakataka wairisha, hata ukiambiwa ujui next ni gani, ujui ni ABCD takataka hii na kufinya block ya mkundu, we mtoto wa malaya kumatakataka gasia juza muzee na uko na wrinkles mpaka kwa mkundu takataka hii. Get the fuck out of here.
Let me tell you something. Hiyo time I was outside. Okay, fine. Let me be honest how it started. That day I was outside. Unabona stori zangu haya, acha nikusaidie. Ah, thank you. Favored. Mwenye naboeka mfinye block ya mkundu akaboeke kwa kumwe ya mamake takataka yeye. That day I was outside, tulikuwa na kina Jenny, tulikuwa na Jenny, Evans, Chicha, au watu. Oh, naambia Denethi. Oh, naambia Denethi. Denethi Mkundu mwenye Denethi mwakeo. Denethi akikufa sasa yeye anapakwa jivu kwa mkundu alafu ananitusia mtoto bastard. Huo ni takataka. Denethi, ukikufa sasa, mi acha nikwambie ukweli, mi sitakudanganya. Ukikufa sasa you have no legacy. There is no Denethi anymore. You feel me, idiot? There is no Denethi anymore. If you die right now, you told me to even fucking die, right? Let me tell you something. It's if I drop dead today, I have my little Amy. Mwenye nilizaa akiwa 900 grams, kapanya kadogo, nilikuwa 5.9 months. Na kali survive. Why? Because God knew why, the reason why she needed to survive. And she's another asshole. She's another person who is gonna fuck you up. Mtoto wangu ako na vurugu. She doesn't care. She doesn't care. Amebeba damu yangu yote ya matakataka, damu mbaya, damu mbovu. Mimi niliwaambia nyanyangu ndio azae babangu, alienda kwa muganga, hakuwa anapata mimba, ndo akazaa babu. Nyanyangu alizaa watoto wawili, nani, baba ya kazini yangu na babangu, na nyanyangu ndo alipata hao watoto, walienda kwa mganga. Niko na damu mbaya. Try me, mi nakwambia ukweli, like I give a fuck. Alienda kwa mganga ndo akazaa babangu. I carry that blood like I give a fuck, but God always protect me. Ah. Hey, lakini hii Gilbey's ya Jennifer ina text kama makojo. Hii Gilbey's, oh, Jenny! Jennifer, motherfucking you, hii Gilbey's yako ina taste makojo, we kuma. No, mi nimeambia tu Menace. Let me tell you something. No, let me tell you something. Acha, let me be honest. Minuoi, unaona vile unakanyanga Menace and everything. Mimi kama tunakanyangana na wewe na feel pain. Jana niligongwa. Mi hata sijui nini ili happen jana. Wacha tupigane mimi na wewe. Tupigane mimi na wewe. Don't include, like, my baby is so innocent. I went through pain. I gave birth to that girl. I never wanted her. Mi nilikuwa najipigisha hadi kwa post za nini, za zile waya za stima high school. Juu nilikuwa nimebeba kamimba. Alafu kalikuwa kadogo juu mimi nakuanga mkonde, kamimba kadogo kametokeza, but I never used to like it kwa sababu ilikuwa nimeshikwa cha nguvu. I never used to like it. I tried to get rid of it. Now that is what conspired to mimi having a miscarriage, because I think my cervix got reopened. Like I tried the nilijaribu kutoa na Cytotec. Cytotec mnajua ni inafunguanga wamama wale wanaenda, Cytotec inafungua watu wanapelekwa wenye wako na labor pain na hawajafunguka, ama inaweza kutoa mimba kidogo. Lakini hiyo time juu mimi yangu nilinotice ni kwa high school, ya ile ya kuinsert na unaweka moja chini, hiyo the Cytotec una insert kwa kuma. You feel me, baby? Like I give a fuck about saying kuma. Una insert kwa kuma mbili alafu moja, na siwezi wadanganya, mwenye alinitomba alikuwa ni mamangu, alikuwa best ya huyo mama ya huyo kijana.
So alikuwa ni kama big brother to me. And hivyo ndo alinitoma na mi sikuwa na hiyo time si nilikuwa sijai tombo mi, sijui kama kuna P2, sijui kama kuna vile mtu ujiprevent. Mimi I was just me. Sasa hiyo Cytotec ni zenye una insert mbili, unaweka moja chini. I think sasa my amniotic fluid dropped when I was in high school because I was still in high school. Kufika maji ya mtoto ishamwagika, so in short nafaa nizee kitu imekufa, so nikaholdiwa na kwa dawa to keep on making the baby na kukula vitu mingi, machungwa and everything. Hapo ndo yellow yellow yangu ilianzanga. Anyway, hizo my induction, masindano napewa and everything ya kukeep mtoto alive, but kalitoka kakiwa nikiwa 5.9 months, kakiwa kadogo hivi, 900 grams. I used to hate that fucking kid, but wakati nilikaona hivi, I cried and I promised her to love her the way I can love a human being, a real human being. And you know what I always teach her? To be a fucking real person. Don't dwell kwa watu because you want fame, fame za matakataka, because you want to be known, because you want to be heard, because no. Always be honest with whatever your heart wants, always go with it. That is what I always tell her. Mtoi wako wapi? Anapikua uji Kiambu Road na mamangu. Unataka akuje hapa nimpe Gilbey's ama unaniuliza mtoto wako wapi? Kumai. Anafaa kuwe na mimi hapa nimpe Gilbey's. Motherfucking idiot. Kazi yangu ni kukuja na waokota watu kama kina Menace na waomba Malions huku, mnanitumia pesa, natumia mamangu apikie mtoto wangu uji kumaiji. Kwani hamuelewi? Motherfucking. Kwani hamuelewi? Nimewambia mtoto wako Kiambu Road, Thindigua, anapikua uji na mamangu. Na kazi yangu ni wewe Menace, juu hauwezi zalisha takataka hii, ni kulea mtoto wangu. Unanitumia lao, nachukua pesa natumia mamangu, anatumia anabaia mtoto wangu mayai. Idiot. What the fuck are you even fucking asking me? Umesikia? Huko ndio pesa zenyu zinaenda. Menace, umeniambia kazi yangu ni kuombaomba. Nimekwambia hiyo pesa nachukua mimi, nitakuomba. Acha nikwambie, if I even choose right now that we're gonna be friends, na tap hivi. Wacha hivyo vile umenitia, ni vile tu umenitia mtoto bastard we kuma. Ni vile tu umetusi mtoto wangu na sikuwa mimi you don't touch my kid. Wacha kwanza nimpigie. Acha nikuwe wazimu. Motherfucking you idiot. We kuma. Wacheni msikie sauti ya ule mtu anakula pesa yenyu like no other fucking business. You feel me? Huo ndo mtoto anakula pesa yenyu. Hii pombe kidogo kidogo na kunywa si pesa yenyu inanunua. Mimi when I was on TikTok, nilianza TikTok 20 fucking 21, acheni niwaambie ukweli, na nilianza na account zangu zimeenda kama tano. Akaunti yangu ya kwanza ilikuwa na more than 100K whatever. Nilimake more than fucking 4 millions. Mi sikunywi pesa yenyu. Pesa yangu yenyu, kujeni mwambie huu mtoto pesa yenyu inaenda, ndio natumia kama nilikunywa yote. Motherfucking. We naye mamangu, siushike simu yangu, mbona inakatika ama sina credit? I want to talk by the way, I miss her. Let me talk to her. Hello? Aki, nishikie simu. If you don't, I will get mad. Unajua huyu naye ni mama yangu. Mamangu mi sikumwambia nizae, lakini alinifanya niteseke kwa mikono ya sistake na ananiambianga mpaka wa leo. Naona nilimwambia usikuwa unakuja kwangu, unaniambia ati forgive, forgive where? Walikuwa ananipigisha kwa polisi, miguu ina Nateremuka, nimefura miguu, wananiacha kwa barabara saa 5 ya usiku. Na huyu mamangu, we mamangu, acha nikupigie. Mi nakwambia ukweli. Motherfucking, you think I care? Mi nakwambia, huyu mamangu she knew, but alikuwa anawaamini, walikuwa wananipiga, nimefura miguu kwa polisi, hizo niko kadogo, very fucking tiny. I wouldn't even wish that to my fucking worst enemy. I don't hate nobody, but I wouldn't wish anybody to feel the same pain that I went through. They created a fucking monster. Everybody has to deal with it. Nitawakanyanga, niwapatie depression. Menace, umesema niko na depression wewe takataka. Kuma, Menace na mboro haiwezi simama. Kama mboro yako inasimama uko na namba yangu, tuma. Nionyeshe mboro ikiwa imesimama. Niko na mboro yako, nilisema niko na ama nionyeshane. Mother idiot. Mboro kama yako inaweza simama imwage ndani ya kuma, uzae mtoto mmoja before you call my kid a bastard. Nionyeshe, nitumie saa hii ikiwa imesimama straight, okay? Nitumie saa hii ikiwa imesimama straight. I swear to you, I dare you. Menace, ulikuwa unashinda ukisema I dare you, I dare you. Nitumie hiyo mboro ikiwa imesimama straight. You have never wronged me like you have done today. I swear to God. Calling my kid a bastard? Mimi mamangu naweza muita malaya, ni mtu mkubwa. Mimi sikumwambia hata atombo anizae azae takataka kama mimi. Mamangu muite malaya vile unataka. Umeita mamangu malaya, umeniita mtoto wa malaya. Mamangu muite malaya, ako na kuma yake anatumia vile anataka. Mimi hata sijui anatombangwa na nani sahi. I never asked her to give birth to me. Lakini the kid that I gave birth to unamwita bastard. Unasema mimi nilikuwa malaya nikazaa kamalaya ka bastard. You tried the wrong person. Menace, do your worst. Don't call police. Come and kill me. I swear to God. Please, if you call police, I will cry. I will cry. I have even tried killing myself. God keeps on making me wake up every day. Nimesema come and shoot me to death. Wenye munasema niko nivae bra leo ndio mmeona na kuanga na matiti. Motherfucking siku zingine si mnaniambianga sinanga matiti makubwa mbwa hizi. Siku zingine amuonangi sinanga matiti. Leo ndo mnaona sina bra makuma takataka. Nimesema Menace hajai nikosea kwa maisha yangu. Wakipigana uko sure watu uko sure ni wabige bigi tunanyonganga 24/7 on a fucking daily basis. That's my fucking husband. Utadu? Utadu? I wish you guys knew the truth. Si mmeniambia mmentroll leo. Do you know Biggie only calls me? He calls me every minute when he is down. Do you know I'm like his therapist. When he is down, he knows that I always bring peace to him. Okay? He knows that. Na huyo ni mtu hajaniambia hebu nione kuma. Hajaniitisha hiyo kuma. Lakini mlijiekea kwa akili zenyu just because we are close ati mimi na Biggie tunanyongaga. And we decided tukasema yes, tunanyonga because we are tired of bullshit. We decided to say tunanyonga because we are tired of bullshit. Na huo ni mtu mmoja akiniomba kuma siwezi mnyima, but hajai niomba. You feel me? I'm close to him like this. He calls me, he cries on my fucking phone. Lakini hajawahi ni disrespect ama kanitisha kuma kwa simu. No. And he knows I laughed. That is why I always laugh. That is why he keeps on saying my laughter is contagious. Why I do laugh. Mi nachekanga too because this is another broken soul like me. I want him to be happy. He do lose himself. He has nobody to talk to. The friends ni wale wa kuenda nje wa kutoka toka, but now this is a business where he's losing it. He has no one. He doesn't need even the money. He just needs somebody to talk to me too. And do you know what I want?
I normally do. Na kama kadoli kwake nikicheka tu kwa simu yake. Lakini he really honor and respect that. Hajawahi niitisha kuma. Lakini muliamua kusema tunanyonga, tukawaambia yes tunanyonga, ndio. Mi natetea Biggie yako na akili yake na maakaunti zake za matakataka akajitetee. Mi namtetea nimpeleke wapi? Ako na akaunti zake pia. Yeye alifika place akachoka, akasema wao watu wanashinda wakikuita kijogi wangu. Nikamwambia mimi I got so fucking tired. Nitawaambia yes tunanyonga, but I will keep on fucking your fucking mind. Mutapata hiyo depression kama mimi. Motherfucking like I give a fuck. Acha nipige shu. Sandra ako wapi? Mi Sandra yuko hapa. Sandra baby. Sandra. Hebu type kuma pia wewe. We Sandra ni kuma ingine mlevi mjinga kama mimi. Hiyo ni ya guka yangu. Unajua nakanga na kandoo. Nikipiga shoto nafanya hiyo na hiyo nimetumia guka yangu wa 1660 ache kuni out. Juu siwezi lala. Lakini fever sasa nitaendea chakula aje? No, I don't mean no harm. I mean it. Sini guka yangu ana need zile graceful moment. Motherfucking. Na alafu kuna takataka yangu. Katakataka kama Menace. Menace, koshe mkundu. Menace, unajua after every 1 hour lazima uoshe mkundu juu utaanza kunuka juu umefira hiyo mkundu yako mpaka imemea rectum takataka hii. You call my fucking kid bastard. Menace, you wanted to be my fucking business, right? You wanted my attention, right? I told you to stop. Nikakwambia aje, don't hold alive kwenye nakanyangwa. Let's maintain our friendship. You refused. Umenitia mimi mamangu unaweza muita malaya, ako na kuma anapanua. But my kid, umeniambia no wonder sitawahi sahau. I will always remember. Umeniambia no wonder nilitombwa nikiwa 13 juu ya nilikuwa napiga umalaya, nikazaa kamalaya kama mimi, a bastard child. Umeniambia hivyo. Now let me tell you something. If you die right now, Menace, there is no Denethi anymore. Denethi Mwangi will be forgotten. You feel me, baby? Denethi will be forgotten. There will be no Denethi Mwangi kwa sababu wewe hauwezi zalisha. Ukasema niko na watoto wawili kwa sababu huyo mtoto wawili before babako akutoe kwa streets za Nakuru ukiwa chokora takataka hii gasia, and now you're talking about money, motherfucking idiot. Before babako akutoe kwa streets za Nakuru takataka hii ukiwa chokora, ulinitomba ukanipatia second born, si ndio? Lakini wacha nikwambie, I disown you as the father of my second born. Wewe unaniambia niache ujinga, wewe kuma. Acha nikublock wewe kuma takataka, like I need you here, idiot. Motherfucking. Before wewe nimesema before ufike uliniacha na huyo na I disown you as the father of my second born kwa sababu you don't take care of the kid, okay? Lakini before unitombe nizae second born, mboro yako ilikuwa inasimama. Sasa hii haisimami juu umezoea kutombwa mkundu. We kuma, nakwambia ile uchungu umenipea kunitia mtoto bastard, nalipishia na hiyo mkundu yako we kuma. I swear you call my kid a fucking bastard, nalipishia. Woi suo, kwani ni kesho? Don't even fucking hata wao polisi unaita, nitawauliza watoto wao ni bastard. Motherfucking we kuma, unanitia mtoto malaya na bastard. Do you know fucking how old she is? Idiot. Do you know fucking how old she is? She's you know, can you imagine Menace, na miaka yako 30 plus unaita katoto kadogo, a very fine, fine little girl 11 years old, malaya na bastard.
You talk of dignity and being so noble and respectful. Where is that now? Where is it? Katoto kadogo kenye kako 11 years old kamekufanyia. Si deal na mimi mwenye niko na hiyo miaka niko nayo, miaka 27 yangu, deal nayo. Kadogo akajui TikTok. She's just a happy and bubbly girl. Amekufanyia nini ndio muite bastard na muite malaya? Because you cannot unaniita 29 we kuma, acha nikuonyeshe. We kuma hii. Ah, usimblock, acha nimuonyeshe passport yangu. Motherfucking it's ever ready. Shida ni inakuanga jina. Mi siwezi onyesha majina yangu. Endeni kuniita Roda, muniite Esther, muniite kenye mnataka, lakini naweza kuonyesha. No, taonyesha. No need. I don't prove points. I say the truth. Let me tell you something. Mtoto mdogo, she's happy. She is with my mom. My mama never took care of me. And do you know what she, the only reason why I keep my baba around me, aliniambia nilishindwa kukuchunga when you were young. And right now I cannot control. She knows. Mamangu nikimwambia don't call me, she won't. If I tell her to go, I command her if I want. But I don't do that because she's still my mother. She knows that she failed me. Okay? She knew that she failed me. Na akaniambia sasa network imepotea. Na akaniambia for her to repay me back, she will take care of my kid. So hizo Menace, pesa yako iko Thindigwa inapikia mtoto wangu uji kuma hii motherfucking idiot imbecile. Uko na mboro hata isimami mkundu wewe. Pesa yako iko Thindigwa inalea mtoto wangu. Utadu? Do you have any problem with that? Did I ask for that money? I mean, you gave it out willingly. So because you helped me once, inamaanisha unafaa unikanyange wewe takataka. Kila mtu akae kwa lens zake. Mimi huwezi, you cannot buy me. Do you know that you cannot fucking buy me? Huwezi nunua. Pesa yako nimesema tena na tena iko Thindigwa Kiambu Road inalea mtoto wa Queen A. Do you feel me? Huo ni ya babu yangu wa 1660. Pesa yangu iko, pesa yako iko huko. You feel me motherfucking? Nikupata tena unani address. Unani usiwahi tusi mtoto wangu. Don't ever fucking do that. Don't ever fucking come for my fucking kid. Okay? Kuka yangu wa 1660 nampigia shutu shutu. Kwani ni kesho? Utarepiwa utuliwe kama walinidinya cha nguvu na wakanipatia mtoto block. Kwa, sina, nitatoa kila mtu moderator. Kama nilidinywa nikazaa mwenye nilizaa na bado nalea.
Kaka nako.
Geoffrey, nionyeshe mboro.
Sasa
Nionyeshe mboro baby.
unasemaje?
Nionyeshe mboro baby.
Aki wewe mjinga.
Ati ulikuwa kwa hoteli unanikoja unishike.
We, nilikuwa hapo kwa mlango.
Ati ulikuwa unangoja nitoke. Sasa mimi acha nikwambie Geoffrey. Next time usinishike niue.
Haukutoka, ulienda ukakaa kwa masi.
Mimi I'm not scared of anything. My kid is alright. If she's with my mom, she's safe. Niue, niue.
Nitakuuma hata wewe nikuweke alama vile niliumwa.
No, niue. No, Si kuniuma, uni shoot me. Gunshot you down.
Watu wanasema huyu ndio shoto shoto. Ah,
Geoffrey, wacha niende nje. I want food.
Sasa mafi ya kuku huku jamani, nitatoa wapi seriously? Mtu ananiambia nipake mafi ya kuku, nitatoa wapi?
Mimi Oh. Aki nitatembea, I will try.
Ni vile niko kwa gari.
Oh, sitachokoza mtu, sitaongelesha mtu. Naumwa na tumbo.
Nilidungwa. Unaenda wapi? Naenda appointment.
Geoffrey, go bloody fucking wangu kwa simu yangu.
Eh? Ati
Mche Geoffrey atoe motherfucking wake. Nikae hapa peke yangu. Nikupe peke yangu. Oh. Oh, kuna mtu anavuta bangi na inanuka mbaya. Napana napiga kelele. Eh? Na nilieka. No, mimi sikuwa najua simu ilikuwa imezima. Niliamka nikapata imezima. Yeah. Nikiwa nje na kalbino, hebu acha nitoe yaka ka filter. Oh, fuck myself. Uko na nini kama hii flag kama hii yenye nimevaa?
Gani hiyo my dear?
Hii.
Hiyo. Karo sasa ni ndio hii.
Meeta enkerai.
Ndio hiyo.
Na ni tight itatosha mkono yangu.
Eh,
Mbele nisi. Na unauza how much?
200.
Okay.
Hiyo. Ni size yako kabisa.
Okay, let me see. Niweke kwa hii mkono. I'm not stopping it. Uniweke supu kwa hiyo nyama, baby. I'm not stopping it. Ni how much? Niweke. Yeah, nataka cabbage kwa portion. Na pilipili inside ya nyama. You fucking call my kid a bastard and you think ati unaweza nitusia mtoto. Mimi unatusi mtoto wangu we kuma. Enda uzae takataka hii. Kuma hii. Umezaa lini na umedinywa mkundu mpaka ujielewe kuma. Motherfucking idiot. Uko na mtoto mgani?
Wewe takataka na mkundu yako imemea firimbi kila mahali. Mkundu yako iko piu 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 piu. Menace, mkundu yako iko piu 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 piu, inalipuka kila mahali. Takataka hii. Unanitia mtoto wangu bastard wewe kuma. Unanitia mtoto wangu malaya. Zana hiyo mkundu yako, niamini mwanaume anaweza zaa. Motherfucking, I felt the pain of giving birth to a child. Idiot. Done. Unifungie vizuri vile nitafika home. Mi mene siwezi nijaribu takataka. Ulikuwa nataka attention, nimekwambia stop. Stop doing that. Stop kuniika kwa vurugu mpaka ukaniambia mimi ni malaya, nilizaa mtoto malaya kama mimi, a bastard child. That bastard child, I'm the one who take care of that bastard child. Ukasema niko na watoto wawili, huyo mwingine ni wako, simuchungi mpaka utume child support. Huyo mtoto mwingine wangu tuma pesa yake, simuchungi. Mother idiot. Wakati mboro yako ilikuwa inasimama, si ulinidinya before uokotwe kwa street takataka hii ukapelekwa kwenye ulipelekwa, si ulinidinya ukanizalisha huo mtoto wa pili, we kuma motherfucking ulinidinya, ulinitomba tombe tombe wakati mbore before uanze kudinywa mkundu, we kuma hii ulinitomba ukaleta huo mtoto wa pili na huo dosi chungi na chunga mwenye najua mwenye nilisikia uchungu nikizaa. Motherfucking idiot, and you call her a fucking bastard. Acha nikwambie, that shit that you call a bastard, I'm the one who normally take care of her and she's happy. Okay, she's happy that I'm fucking taking care of her. Call police on me, I'm outside. Juu akikuja watapiga mlango, mi nitakuwa nimekufa. Me, I don't give a fuck about life. I am not waiting to wake up tomorrow. Motherfucking, I'm tired of life, idiot. Usikuja kunitia mtoto bastard tena, we kuma. Usiwahi jaribu kunitia mtoto bastard tena, takataka hii gasia. Maneso wa matakataka. You think I dwell with people who want to prove a point ama who dwell with other people fucking name ati because mtu ako na wewe ati lazima ati nikae na wewe, wewe kuma hii. I don't give a fuck about you. Mi nakwambia ukweli, takataka hii gasia, kuma kiwete kuma kihara, mbwa hii. Unaita mtoto wa nani bastard we kuma? Unaita mtoto wa nani malaya? Unasema niko na watoto wawili. Chunga huo mtoto wako mwenye ulinitombe tombe before utolewe kwa street takataka hii. I'm sorry. Hii nitatu okay, acha nikatoe. Can you help me? Nitakulipa.
Fungue nikachukue Hennessy. Ah, Hennessy
Hapo sasa na uweke mziki yako, mziki yako. Unabishana na wenda wazimu.
Hennessy leo imeniisha mapema.
Ai, mimi mwenda wazimu imagine haisi. Mtu kama mtu ako the same class na mimi na above ndio ani address. Lakini chokora. Amea chokora. Ai, hapana.
I'm frustrated man. Ni kukuwa tu frustrated Chinedu. Lazima saa zingine lazima muelewe.
No, don't take that thing to your chest, man. Kuja hapa. Chinedu ni mdomo. Can show you where you belong.
Hey, Menace you jump kama Mwarabu.
Chinedu.
Yangu iko wapi?
Umedance.
Ndo niko saizi tayari hapa, nataka kudansi hati yaani mpaka kesho.
I dance na your story. Nimechoka.
Huyu XSL alichoka akadrop.
Amerudi.
Amerudi aliona.
Ulishtuka na TikTok.
Unajua kuna topic nyingine I can't join, unajua I can't listen hivi.
Anakumbe hii app kuna magentleman.
Yeah.
Acha nishuke nywele yangu matuta.
Kuna topic nyingine, kuna topic nyingine akipita mtu hivi akiscroll akiona nimekaa hapa anaona kwamba what he's doing there, you know?
Yours truly.
Eh,
Huyu ajui TikTok ni ya mafietu.
hapa tumechizika. Hapa hakuna, hapa ukiweka feelings utaumia. Chinedu, this is the moment tunaita your husband akuja tuimbie.
Aki
Sorry, watery,
Eh, weko
JPT ni mchokozi. Atiende ukalale, we JPT koma.
final. Hata jana Geoffrey alikuwa anaimbia watu hiyo wimbo. Ah, acha nichuke matuta wada. Leo ni siku gani? Oh, I need to pack my bathing suit.
Oh.
TikTok inaweza
Bravo na yeye alikipitia ni kama alienda kazima eh?
Ah, wacha huyu alale viewers.
Wali zima zake zilishika zikakosa stage
Unajua alikunywa mzinga, unajua alikunywa mzinga mzima ya Hennessy, wacha alale haki ya Mungu.
Ui,
Yeah, na usimtaje kwa biashara.
na bangi juu yake.
unajua unaweza pata ako kwa live yake saizi anachoma.
Wacha alale. Ah, hayuko kwa live. Nimejaribu kumtafuta, hayuko mahali.
TikTok, what is TikTok? Mi nashukuru Mungu for TikTok. At least nimemaliza my 12 hour shift. Nimebakisha one more night. Leo siku pia wengine waanzane.
Wewe ndio huwa unafurahishwa na TikTok. TikTok inakufavor yours.
Eh, kwanza umenotice zinashikanga saa ile niko shift man.
I know.
Nikiwa off watu wauani.
Hi minister.
Hawa watu wanakuja kumwambia, kwani mnafikiria juu amechambwa? Eh, section mnapenda vita.
We, comment. Steve akisema Recho ni mnafiki, mi nilifikiria ni jokes. Leo ndo nimejua ni ukweli na ati anapandisha Minuoya ni address.
Kwani mimi nikikwambia Mene, kina Recho wanaactingi kama nikawa nijui, but I was the biggest supporter wa Recho. Mimi ndo nilikuanga kama sister Recho hapa hapa TikTok. I was with her, niliwalk na yeye journey ya Otuoma.
No, wacha nikwambie nani, Kuki, nimeambiwa saa hii Menes ati Recho anapandisha ati Recho anapandisha nani ya ku address.
But siku hizi anajifanyanga nikaa nijui anitambui.
Anaitwa nani?
Those are just fake takers.
Ati anapandisha Minuoya ni address.
Those are just fake takers, okay? And they will always be takers. They don't give a
Takers will always be takers na manyumba za white kama sanduku.
Shamba wamepata pesa nayo, washamba wakipata pesa wanataka kutupa
Umepata pesa juzi, tumewachangia, mnafikiria mnaweza kuja kutupanga
hapo sasa.
Takataka.
Wanapata pesa juzi wanataka watukalie mikunduni na ni sisi tumewasaidia mkafika kwenye mmefika. Sometimes I look at people na check. I just look at them, I'm like, bitch, ni sini wewe ulikuja hapo umeparara ukituomba hapa pesa za kula na za da.
Ati anapandisha nani Minuoi, ati anapandisha Minuoi kwa
I don't wanna because me I respect. I gave it out of Otuoma, and that is why I don't talk, because Otuoma was somebody I loved. That's why I don't talk. But mi nikiamua kuongea shit hapa hii TikTok. Eh. Mi naangalianga watu hapa, naangalianga na nyamaza.
Steve akita watu hapa wanafiki, nafikiriaga ni Romba Steve ako nayo ina make sense.
Ask me. Au ni wase mi nimedai na wao, I've lived with them, I've been with them.
Naona kunasemekana naona kunasemekana vinembe ziko kila mahali.
Nimekesha nikashinda nao. Wamenililia mpaka wamenililia mpaka kwa masimu, but eventually they acted like they don't know me.
Nonsense. You are truly, nimepigiwa hapa simu 2 minutes ago, nimeambiwa Menes, Recho amepandisha Minuoi kwa nani ati ya kutusi kwa anaitwa aje ude
Na wamejua Recho ndiye amempandisha.
ati nani Queen amemwambia Recho usinipandishie mtu hapa. Yeah.
Oh, okay.
Menes, kwani kuna shida Menes, kwani kuna shida gani na HannaHANNAHBENTA na kuaddress hapa?
Yeah.
Mimi sina shida na Hannahbenta. Mimi niko na shida gani na Anabenta?
Anabenta na muaddress wapi? Unajua kuna masudo zina type siku hizi zinakuja na majina fani fani.
Angalia, tuangalie hiyo live wako na Queen A. Ai.
No, mimi sina shida na Anabenta.
Oh, haya.
Kwani kumewaka?
Menes leo umekipitia.
Hebu niweke nisikie, hebu niweke.
Hebu weka King Lizzy.
Hebu wekeni hizi live tusikie.
Hebu niweke. Leo inaonekana tulali.
Lakini huyu King Lizzy ni nani?
Hapa hakuna kulala.
Ako na mpaka simu mbili za kuzoom.
Nyamazeni.
Nitakuzumia nikifika kwa nyumba. I'm pulling up.
Alafu na
Nani ako na simu ya kuzoom? Wacha nichukue ile simu yangu.
Ndio mimi hapa.
Tampea.
Queen Lizzy ako na simu ya kuzoom.
Okay.
Think I'm just watching her. I guess in 2 days.
Shoto shoto.
It's okay, no problem.
Nani Steve Nice? Shoto. Cheers.
Mchokozi. Wacha Kemasi ya kusikia umesema ametoa meno. Tumuone guys, imagine babe ameshinda kuniambia ati your team is complaining, your team is on my neck, your team is on my WhatsApp, ati please ingia live and say hi to them. Alafu hataki kuwasalimia. Aya, mwende mumuspamie. Mwende mumuspamie. Sawa, akipost video muspam huko. Tuone hairstyle. Acha nitengeneze. Baby, tuone soto wetu. Hey, Steve can babysit. Hey, he can. He's a good dad. Acha nionyeshe outfit. Leo nime lose weight. Sasa navaa trouser size 27. Na nilikuwa navaa 33, 34. Sasa navaa 27, back to 27. Mnaniona? Back to 27. Msijaribu kuniambia nimekonda. Back to 27. Unaona? No, this is 27. This is 20. Goja. This is 27. Let me confirm. Yeah, 27. Oneni. Size 27. Itiyo ni 32. This is 27. Why would you argue with me? This is 27. Mbona una argue na mimi ndio nimevaa? Nimekuwa mko nime reduce. This is size 27.
In the family, what you've been doing in TikTok. You're such a disappointment. And you're such a bitch. Fuck you. And go rot in hell.
Ah, we kwenda huko hata hatukutambui.
We,
Kazini wa wapi?
lakini huyu si ametuchana dota.
Mimi nilifikiria ni dot.
Ndio nashangaa nilikuwa
Ah, huyu na yeye pia anataka followers. Mwingine apande.
Ni dot.
Ah, kumbe wamejua huyu ni followers alikuwa anataka for real.
Nimefikiria ni Metro Max.
Ni followers.
Ndio. Nimefight watu kwa sababu ya huyu dem.
Mm.
Nimefight wakina Pau, nimefight Jiji, nimefight Kanyamu kwa sababu ya huyu dem.
Niko na echo. Niko na echo.
Hauna ego.
Sawa.
Jojo.
Menes, unakumbukaga Queen A akilia hapo nikisema lia mpaka ukufe? Unakumbuka?
Mimi nilifight na wewe nikaacha kukuongelesha.
Unakumbuka ukinistop? Unakumbuka nikistop? Unakumbuka ukinistop wewe mwenyewe? I knew this chick. Huyu dem amefanya huyo Gigi stopped coming to TikTok because of Queen A. Because of freaking 16,000 Kenya shillings, the fuck? Huyu ndo form ya Gigi kukufa. Gigi alikuwa na stress juu ya Queen A. She was scared to come to TikTok.
Yes. Yes.
Queen A harassed her. Queen A manipulated her. Queen A was no. Mimi siwezi kumtetea Queen A.
It's true, she's ungrateful.
Siwezi. Mimi nimetoa Queen A nini, nimetoa pesa zangu. Queen A ananitokaga left, right and center. Nimetoa pesa zangu nimemsaidia, but she's such an ungrateful bastard. Mwita mama yake mseme nimemuita bastard kama kuna mzazi ama ana mzazi, I don't care. In fact, she's a bastard.
Mm.
The father is not even there in the picture.
Yes, ako na two kids. Ewe King Liz pia we tuachishe.
I think two kids. That is none of our business. Our business is we don't even care. We don't even care how she got the kids. But Queen A is the Gigi is dead because of one of the reason why Gigi is dead is because of Queen A.
King Lizzy amesema apandishwe.
Wacha na kufanya hapo.
Anajifanya hapo ati oh Gigi Gigi.
Na by the way, wacha niwaambie, do you know huu Gigi amepass alikuwa anapikia mpaka Queen anakaa kwake. When was this recording? This is live, darling. Tuko live, hii ni happening. Hii iko jikoni inapikwa. Unaona? Gigi used to cook for this girl, anamfanya, but the minute Gigi alipewa 16K ya Queen A akaenda nayo, this girl bullied her, akashindwa hata kuchilingi huko kwa kina Big Daddy. Alikuwa na amani TikTok juu ya 16,000.
Queen A ako na mtoto mmoja. News on you. Queen A ako na watoto wawili.
Ah?
Like ako na watoto wawili.
Ako na mtoto mmoja dem.
Ako na Ako na dame na ako na kachali kenye siuishi nao. Siuishi nako.
Ai.
Na kwani ako how old? Si ako 22 sijui 23.
Tupe chai, mwaga chai sasa tumkanyage nayo. Mwaga chai yote sasa. You are invested. Listen guys, first of all,
Tuna watoto wawili. Eh?
Ngoja, labda ni ukweli.
Alirepiwa, sijui alifanya akurepiwa.
22 na watoto wawili. Hey.
Takataka yeye. Ametoka kwa makesi, si ndio tunalipa pesa. She's such an ungrateful bitch.
Kwa madeni gani na wewe Queen A anapewa pesa na kina Menace hapa daily?
And I'm done.
Huyu naye atoke tu.
Lakini si mtoi wake anaishi na sister yake. We rudi King pia unatukoroga. Mtoto wake
Huyu anakoroga watu. Seattle Police.
Nikwambie kitu Koki. 3 hours ago tulikuwa kwa live yake na Chiri. Tukamwongelesha vizuri sana, tukamwambia msee, itabidi uache kutusi wazee juu utakuja utabaki peke yako. Akasema amesikia. Sisi mimi nimekuja hapa napata vita, niko like aya. Hata mimi kwa
Na unafikiri anadhani you are Sule atabaki na yeye?
Unajua siku hizi mimi nikimwangalia na chekituka mzee kwa psyche. Sasa hata unashinda kunini. Nikamwambia acha kutusi Menace. Wapea Menace time yake when he's ready, if you guys are meant to be, you will be. Si tukamalizana na yeye. Hey, we Queen hawezi saidika. Kiingereza amesema amempandisha tena.
Na nikiwaambia Menace, naambia Menace. Menace. Menace huyu dem acha akufe. Huyu you have no uko na yani how you help in this society?
Kuki hata wewe umecharaza bila kupenda.
Na charaza.
Ah, anicharaze.
Unasema tumecharaza. Chiri, sisi tumeongelesha asubuhi, like what the heck?
Sema anaamka asubuhi.
Idiot. Ati unaniitia do you think I'm scared? Do you know what I'm scared of? I'm scared of resting in peace knowing that I allowed people with no heart to be anywhere next to me. I'm scared in peace that nitakufa alafu mtu aseme ni rafiki yangu na ukweli alikuwa ni munafiki. That is the only thing I'm scared. Me, I'm not scared of death. What is death? We all live and fucking die. Niliua rafiki yangu. Call police on me. Yes, ni mimi nilimuua. Call police. Motherfucking. Mimi nilimuua nikiwa Mirema nimezima kama mkufi, mi ndo nilimuua. Call police on me. You think I care? Sasa mimi you think I care? Wewe, how perfect are you, Menace? Mutombo wa Mkundu, how perfect are you?
Ui, wait.
Mutombo wa Mkundu, how perfect are you? You call my fucking kid a bastard.
Uongo.
Do you even have a child? Can you even get one? No, you cannot. Kwa sababu wewe umezoea kudinywa mkundu, makende, mboro haisimami. Mother idiot.
Ah, Woi, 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 woi.
Umenitia
Mimi ataua hapa leo.
No, I don't fucking lie. Wewe uko na mtoto. Show me your kid. Show me how you are a good father. Idiot. Wewe unatombwa mkundu.
Hapa mambo ya polisi itainvolviwa ubaya.
Idiot.
Eh, watamshikisha tena.
Prove me wrong. Enda ukapeane mimba. Like I give a fuck. Kwani mimi ndo utapea mimba? Umesema niko na watu wawili, ulinitomba before utolewe kwa street, upelekwe US, ulinitomba ukaniachia huo mtoto mwingine wa pili. Pia wewe unashika watu cha nguvu, ulinishika cha nguvu nikapata huo mtoto wa pili. Mother idiot. Unakuja kuniambia nini? Ukaniachia mtoto wangu malaya. Eri mamangu ni malaya. By the way, I wonder why my mother, why were you a prostitute? Mimi sijui mbona.
Mamangu akuwe malaya zae takataka kama mimi. Umi unakuja kunishtua na vitu vidogo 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 vidogo. Miwa nimechoka na maisha, hata sijui nitafanya nini. I'm tired. I'm tired of life. You still have something to keep. I mean, still wanna argue with me. Mimi mwenyewe nimechoka na maisha. I mean, still wanna argue with me. Mimi mwenyewe nimechoka na maisha. Nimechoka na maisha mi mwenyewe. Unakuja kuniambia nini takataka hii? Wewe uko na life, wewe uko na life. You have a life, you have everything that the world never even thought that you could ever get. Mbona unashinda na mtu amechoka na maisha?
Hey, umenispoil leo Liv.
Unataka kushinda ukibishana na mimi?
Divine Figures. Thank you so much.
Menace, full of shit.
Ui.
Na mi nitakuambia you're full of
A. Anaitangwa Roda. First of all, ametubo kama familia. Mpandisheni hapa hivi aseme anijua.
Ah.
Second of all, anasema ako tu na mtoto mmoja na mtoto mmoja, kuna watu wawili, kuna kijana na kuna demu.
Ehe.
Kijana tunaishi na yeye us as family kwa sababu alishindwa. And then alikuwa anasema tu kijana mwenye sijui ati alirepiwa akazaa kijana sijui nini alirepiwa. That's a fucking lie. So Queen A, if you come here with your bullshit, I'm here. Bring it on, bitch. By the way, I will be the end of you. No, si usijaribu kudanganya watu hapa kwa sababu unataka coins.
Liv anajua uko juu.
Unataka coins za nini? Na unalipiwa rent, unanunua food. Watu wenye wa food wenye wanakuanga hapo hivyo, wenye wanakuleteanga food, si unawafukuzanga? Ati hutaki chakula, unataka pombe. Kwenda huko, motherfucker. We are tired. First of all, I'm so tired on behalf of my mom. I'm so tired on behalf of my dad. I'm so tired on behalf of your whoever you've left. But please take care of your kids. Hizo pesa kidogo bigi na kutumia hivi, saidia watu wako. Usikuja hapa unajifanya yeye umelewa.
Wanafanana.
And then Queen A ukimuuliza kitu au umwambie usikuja uangalia mtoi like you born. Hey, nimechoka hata siwezi tembea.
Eh, nimeona dia.
If you see me coming to this live, I've seen the end of it and I'm so fucking tired of Queen A lying.
Hi Liv. Sasa.
That's it.
You look good.
Sorry Menace, kama nimeharibu live yako, but that bitch, chana yeye.
Bedhe nimekuona umekuwa
Tuanishwa. Nafurahia venye Menace anatuanisha. Napenda kubeba watu fala hapa kwa TikTok. We, leo acha tupate hiyo insight.
Time.
Si minister wa kusambaza vileo venye alikuwa anajiapa jana. Alikuwa anajiapa jana, yeye ni minister kufanya nini? Wa forwarding.
Kuibia we kuma. Mimi unadhani kuniambia ati naomba kama kiwete, nilikuibia ndio au la? Call police on me kama nilikuibia. Motherfucking. Kama nilikuibia Menace, call police on me. Na nimesema, umesema niko na watu wawili wengine ni ule wako after dinywa nguvu za nikiwa na ndani ya ndio ulinitoba before utolewe kwa street takataka hii ulitomba.
Ana network, si ndio? Ama ni yangu?
Nauliza mko related aje? Ni sister yako ama ni?
First class cousins, babake na baba yangu ni my brothers.
Okay.
Babake ako US, anasema US. Surely.
Georgia.
Babake ako kwa US.
Inakuwaga uongo, huyo msichana asiona ndege hata.
US, babake ako Kasarani place inaitwa Mwiki.
Ah, uongo.
Anasema alikujaga Sikiza wewe, acha nikwambie, anasema babake ako Georgia, North Carolina. You're truly Georgia, North Carolina. Babake ameishi US.
Kwa ndoto zake zenye yeye huota akiwa amelewa. Ndio anaonanga babake ako na
Mimi the day nilimwongeleshanga juu ya possible rehab, nikamuuliza na hii accent unatoa wapi?
Hehe.
She said she used to live in Georgia, to be specific Atlanta.
Yeah.
And she said the father is in Atlanta. Nikamwambia I actually live in Atlanta myself. Can I have your dad's phone?
Muulize Atlanta wapi?
No, nikamwambia aje anipe namba ya babake tumpigie ajaribu kumsaidia.
Atlanta wapi? Alisema Atlanta, Alabama. Motherfucker, sisi ndio wacha nikwambie.
Mimi sikumbuki Alabama.
Sisi mi naishi UK.
Georgia unachoma.
Mi I live in UK. Hakuna ati baba
Atlanta, Georgia.
Eh, mambo ni nyi wase mmeshajaribu kumpeleka rehab because I think she needs some type of
Tumejaribu kila kitu.
Hawa wacharazi, si tunataka mcharazo.
Tumejaribu kila kitu.
Wajibu kwa mkundu. Me, I'm proud of having a fucking bastard.
Sisi tunataka get down on it. Come on baby, get down on it.
Si tunataka mcharazo. Sasa hizo ni nini hawa wanatuongelesha sahi?
Of having a fucking bastard.
Eti rehab.
I'm very proud of my fucking bastard. Let me show you my fucking bastard. I love my bastard so much. You calling my kid a bastard and you think like I give a fuck?
Eh?
I love my bastard so much. Let me show you my where's my fucking bastard? Kuja hapa my bastard. This is my fucking bastard.
Eh? Unaita mtoto hivyo jameni. Eh?
Kana cartoon. That's my fucking bastard. At least nasikianga sauti ya mtoto when I'm going crazy.
Okay.
Menace, wewe unajua ukikufa sasa utafanyiwa nini? Mchivu ni ile ile mohu. Wewe ni Mkikuyu unajua mohu. Mohu inachukuliwa unaparariwa kwa matako. In short, it means you umekufa kama takataka. You are nobody. You're forgotten like that. You have no generation. Hujaacha anything kwa hii maisha. Hiyo pesa yako watu wanabaki wakikula huku. Unanisikia Menace? Takataka hii. Sasa ungekuwa busy unadinyana hata upate mtoto. Ile siku Mungu atakukujia juu amechoka na ujinga wako, hata uache mtoto takataka
Stop it. Hebu enda huko kwake upande sahi. Ampeleni sana.
Lakini mimi niko confused. Nani amezaa na mtoto na yeye twice? Si kuna mtu alikuwa anasema amezaa twice na Menace.
Live as a very fucking useless person.
Of course not.
Mwenye akienda ameenda hajaacha kitu. Mimi nitaacha mtoto hata akikula nimeacha.
Jerry Mary ako na mimba?
Wewe umeacha nini wewe kuma?
Oh,
Wewe unanipigia kiburi takataka hii unaniita ombaomba. Uko na nini? Wewe unalisha nani wewe kuma hii? Takataka, you are a very stupid person. You are a fucking very stupid person, Menace.
thank you.
I swear to God, you couldn't have started that war with me. You are a fucking very stupid person.
We. Thank you, Gracie. Thank you, Lee.
Mini voice nisiene wa kupanguza mafi na anafanya kazi kwa nini ya babake mwenye alimuokota kwa street takataka, yeye anakuja kuniambia nini? Hiyo pesa yake, kama kuna pesa unanipatianga ama Menace, if I owe you anything, come and ask for it before I fucking die. Nikuwe na kudinya mkundu na ingia, unajua mkundu yako ndio niingie nitoshe, naingia tu huru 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 in and out.
Ui.
Nataka ni usikie uchungu nikiingia ndani, najikunja mara tatu kama milipende, naingia huko ndani. Takataka hii unanitia mtoto bastard. Do you even know the pain of giving birth? Umboi, unanitia mamangu malaya. Do you know the pain of giving birth? You don't know. No wonder you're fatherless. No wonder hauna moja. Do you know the pain of giving birth? Motherfucker. Umeniambia no wonder nilidinywa nikazaa bastard. Ukasema niko na watoto wawili. Nilidinywa nikazaa bastard. I love my bastard so much. Huyo mwingine si wewe ndo ulinitomba ukiokotwa kwa siri za Nakuru ukipelekwa US. Takataka hii. Gasia. Mbwa hii.
Ui.
I only told you usiwahi hold watu wakinitusi.
I know, ama ukiwa na mtu mtu wa heshima karibu na wewe.
But hukunisikia. Na nikikuguza hii, you think I'm scared of what? Mi mwenyewe nikiletewa sumu yenye inaweza niua sahii na kunywa. Like I wanna wake up. I don't wanna wake up to bullshit. I don't wanna wake up to bullies. I don't wanna wake up to people who always think they're so fucking perfect, but they keep on hurting others a day to day. I don't wanna wake up to that. Mi sitaki kuamka nipate matakataka huku. Ai, sitaki Rachel, wacha kuniinvitia watu.
Eh, Menace, wewe Dennis usipange Queen A hapa.
Hapana. No. This is my fight. I don't invite guests to support me. I don't want.
Amekataa Minuoi amsaidie.
This is me and him. Me and him. You feel me? Mi si invite guest wani support nini? Wamtusi. Kama uko na vita na Menace enda ukamtusie kwake. Mimi ni yangu, ni mimi na yeye. Ni yangu mimi na yeye tupigane. Na wewe Arua, pia wewe ulikuwa unajua ulikuwa unataka kunyonya mboro ya Menace, ulikuwa huko kwa comment section ya Menace ukinikanyanga Arua. Usifanye nikuanze. Na wewe Pendo Pishori, takataka hii, gasia hii. Wewe ni mwanamke mwingine mjinga mshenzi that you think mimi unaweza nikanyanga.
Eh, ana play victim na yeye ndiye alianza. You see how they flip?
Me, I always remember. Do you know what I tell myself?
You see how they flip for someone na yeye ndiye alianza kuwatusi.
Always remember. Okay? Always remember. I never forget.
So this is what happens with alcoholics. Now she's giving herself another reason to drink. Ajifanye ni Menace amemtrigger mpaka amekunywa. Na saizi wako na gilbisi yake hapo tu.
Start with me.
Ashaanza kuigonga dry. Na hata sidhani kuna kitu amekula.
Menace umeniita mtoto bastard.
Hai mama sita, hata sidhani kuna kitu amekula leo.
Hiyo vita mimi na haitaisha.
Nikidhani hajakula chochote, ashaanza kugonga.
Na bastard malaya kama mimi, na ukaniambia mimi ni mtoto wa malaya, hiyo vita haitawaisha.
Thank you.
The only thing, good thing you can do is to kill me. Otherwise hiyo vita haitaisha. Sawa, I'm telling you, mark this.
Aki simnitapie tu please.
Umeniambia no wonder nilitombwa nikazaa bastard malaya kama mimi. So you have called my kid a bastard and a malaya. Na ukaniambia mimi ni mtoto wa malaya, mamangu alikuwa malaya kazaa malaya.
Thank you.
I swear to God, you see, whatever you started, it will never stop. Tutajua mimi na wewe who is a fucking bastard. Between you and my kid, tutajua who is a fucking bastard. Utajua mtoto wangu nilizaa na kuma yangu, nilipanua pua, nikazaa, nilipanua kuma.
Thank you, thank you, thank you Mama Sita.
Utaniambia kama hiyo mkundu yako unatombwa daily inaweza toa mtoto. Unasikia? Takataka hii. Utaniambia kama hiyo mkundu yako unatombwa 24 hours alafu unajificha in the name of having a woman, inaweza toa mtoto.
Long time. Umepotelea wapi?
I swear to God, I swear to God. Come and kill me. In other way, you have started a war with me and you. Mimi, every day that I feel like talking to you, talking about you, you will be my fucking business. Kila siku. Na hapa, I swear. Si umeniita muuaji, takataka hii, ghasia hii. I swear you have become my business. Mi hata sikukanyangi, mi nakwambia
Na sijui mnaona kama mnaona kukaa na watu pia. Do you see Queen ako na character traits za Big Daddy kabisa? Biggie hajui kukaa na watu. Biggie unamwonanga na watu wiki mbili ya tatu wanauana, wanarudiana. The same way unaona Queen A ana remorse na mtu yeyote because she believes tunaweza kutusi na tukarudiana, but that is insane. Unaweza kaa na watu bila matusi, bila kuvurugana, but yeye hajui kumaintain hiyo heshima. She's doing what chenye ameishi kuona Big Daddy
Unajua Kiki una miss point. Ah, ni watu broke the same, lakini sisi tuna watch reality TV TikTok, so tunaendelea kuwa na entertainment audience na fan club, tuna enjoy.
Uzia mtoto wangu.
Kwanza hiyo pati ya mtoto atataje sasa for the next. Na ujue nimekuwa nikizoom ni yeye ameambia Menace nilitukaniwa mtoto na huku nipigania. Ni kama ngoja tusikie.
Kwambie ukweli, kuma yako mtu wa kwanza alinitumia alikuwa Menace. Kwani ni uongo? Munafiki yeye. Yeye ndo ananitumianga makuma za watu. Ameniambia mamangu alikuwa malaya akanizaa na mimi nikadinywa cha nguvu nikazaa mtoto wangu mwenye ni bastard. Amenitia mtoto bastard. Menace ndo alinitumia kuma yako na ya Sherry na ya Bazenga. Kwani ni uongo? Call police on me like I give a fuck. Mi amenitusia mtoto mimi, you don't touch my fucking kid. Usiwahi niguzia mtoto. Wacha mimi na wewe tupigane, lakini usiwahi niguzia mtoto. The way I respect it.
But mbona Menace siku hizi anapigana
Mi ndo nilipanua kuma nikazaa. Mi si ndo nilipanua kuma nikazaa. I know the pain of giving birth. Mi ndo That somebody took advantage of me, ndo nilipanua kuma. Apanue hiyo mkundu anatobwa daily azae, alafu akuja niambie ujinga. Yeye anatoboa mkundu sahii akinyamba anatoa mafi, anaara kuma yeye.
Ooh. What?
Oh God, I didn't want this to happen.
Mimi hakuna mtu nafungulia live.
That's my thing.
Ni Menace. Menace nitamkanyaga. Wacha ni leo. Wacha nikunywe somo. Leo nina watu.
Ooh.
Mimi nitasema ukweli. I
Ni nani Kiki?
Nice ako hapo na ana.
swear to God. Mimi amenikosea tu juu ya kuni, no, mi na yeye tupigane.
Ah.
Menace, mbona huyo amtumia hizo vitu kama yuasema ukweli?
Understand?
Angemtumia, unatumia mtu kama huyo vitu nudes.
No, si zile vitu zilikuwa zimetoka Deno. Deno si hata wewe nakwambianga Deno kuna clip umeona unitumie.
But hufai kutumia mtu mwenye anaweza kukugeuka.
No, si hata mimi sasa nikiuliza naweza sema Deno nilinitumia bado kusema hivyo ndio inashinda.
We najua hata nikikutumia wewe huwezi nigeuka.
Na sio
Ah, Demo naye wacha tukwe na content. Kwani tunalipa wifi na nini?
ai, wacha hata wewe double standard bwana.
Hapa tunalipa bundles za wifi za nini?
Ai.
Tuko hapa sisi ni audience.
Mi siwezi lipia mtu, siwezi tumia mtu mwenye anaweza nigeuka. Eh?
Sasa hizo vitu sisi tutakuwa hapa kwa Kiki. Kiki atakuwa hapa aki open live. Hebu tuende na program. Hello, episodes na series tuko pamoja.
Kuna mkundi yake izai.
Ni mtu wa kutrust.
Mother
Hata we Kiki, we pia ukiangalia mtu yuko watermelon watermelon.
baby ate me a bastard. Zalisha kama mboro inasimama. Stupid asshole.
Demo tuko kwa studio ya Kiki.
Yeah, I know the pain.
Hebu tu relax tu enjoy.
Give me trauma, niko na depression, I know. Yes, niko nayo. Hiyo depression niko nayo. I know the pain, I know the trauma. Yes, I got raped when I was young, yes. But you have to call my kid a fucking bastard when you don't even have a kid. Mwambie, sahi Menace akikufa anapakwa jivu kwa mkundu. Hana anything, ameacha nini? Oh, akakwa muhitina. You have.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.